Tunaomba sana serikali ituangalie, ajali za moto zimeshakuwa kubwa, ituangalie kwa kweli, manake mua ukikaa siku 5 umeshakufa, na unakufa siku 5, mtu huyu tayari kishapoteza. Mtu anapoteza ekari 10, 15 mpaka 40 kwa wakati mmoja, huyu mtu hawezi.
Lazima mtu anapofanya mambo yake ajue kuna wengine. Sasa wewe unachoma ekari 1300 za miwa, humo ndani umechoma karibu tani 13,000 za miwa, umechoma mamilioni ya pesa za watu. Na wale kama hawakujiandaa kuja kuchukua miwa, hamwezi kuwalazimisha. Wao wenyewe na miwa ya kwao, na mwaka huu mnajua baada ya mafuriko imekuwa shida kidogo. Hasa huyo aliyekutengenezeni hiyo ajali yuko miongoni mwenu, mnamjua. Nimemuomba Shaka Hamdi Shaka, mkuu wenu wa wilaya, na timu yake ya kuu wawatafute kama mtu anavyomtafuta nyoka chumbani, ameingia hapa laliki. Na nyie mnajua. Mtu anakwambia tumemuona nyoka humu, wewe unaenda kujikumbatia kwa mamsa. Inawezekana? Raha yenyewe inapatikana. Wewe unajua kuna nyoka humo ndani. Atafutwe huyo nyoka miongoni mwenu. Hatulali mpaka tuwajue. Na muwasaidie hawa polisi, msiache kumsisikiliza maneno ya watu ambao hawana akili. Kuna watu wanataka kutengeneza ugomvi baina ya wananchi na polisi.
Lakini kibaya zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambacho tumekibaini na ndio changamoto ambayo imejitokeza hata katika kunusuru ekari hizi 1800 ni ubinafsi wa viongozi ambao wanasimamia maeneo haya ya mabondeni. Kwa sababu unakuta mwenye ekari moja, mwenye nusu eka havuniwi, lakini anakimbiliwa mtu mwenye ekari 5, mwenye ekari 20, mwenye ekari 30. Kwa hiyo ni wazi kwamba kuna hujuma ambazo zinatokana na wafanyabiashara wakubwa, kuna hujuma ambazo zinatokana na baadhi ya madalali ambao wanachukua fedha kwa ajili ya kuwahudumu, kwa ajili ya kuwahujumu wakulima hao wengine wadogo wadogo. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maelekezo yako tumeunda timu ndogo ya kamati ya usalama ya wilaya na tayari imeanza kazi, na tunaamini kwamba ndani ya muda mfupi tutakuwa tumekukabidhi ripoti hiyo, lakini na tayari jeshi la polisi limeanza uchunguzi na upelelezi ili kuhakikisha kwamba tunawafikia wote ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine katika kuwarudisha nyuma wananchi hawa na kutaka kuua uchumi wa Wanaruhembe na uchumi wa wana Kilosa.